Tulitakiwa tuhudhurie wajumbe 1114, lakini waliokuja kwenye mkutano huu walikuwa ni wajumbe 1050. Katika wajumbe waliokuja kwenye mkutano huu 1050, waliopiga kura walikuwa wajumbe 992. Maana yake wajumbe 58 hawakupiga kura. CCM oye! Kwa hiyo kura zilizopigwa ni 990 na ngapi? Na mbili. Katika kura zilizopigwa, kura zilizoharibika ni kura 30. CCM oye! Na zimeharibika kwa maana tu ya makosa madogo madogo. Mwingine baada ya kuandika tiki anaandika namba, kwa hiyo anakosea maelekezo ya ballot paper. Kwa hiyo ni kura 30 zimeharibika. Kura halali ni 962. Matokeo niseme nisiseme? CCM oye! Matokeo ni kama yafuatayo. Bi Fatma Ismail Kasenga amepata kura 23. CCM oye! Ndugu Felix Jackson Liyaniva amepata kura 197. CCM oye! Sasa tuwe watulivu, mambo mazuri hataki haraka. Ndugu Patrick Akini Mwalunenge amepata kura 742.
Yena yena, CCM ni nambari 1. Yena CCM ni nambari 1. Yena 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 yena, CCM ni nambari 1. Yena yena yena. Nimekwenda Dodoma, nimekwenda nchi nzima, nimesikia watu wa CCM ni nambari 1. Yena oh yena yena. Nimekwenda Zanzibar.
Ninawaahidi ushirikiano. Sio maana kwamba wameshindwa kwenye uchaguzi maana yake wako nje ya chama. Hapana, nitaendelea kushirikiana nao na yale mawazo ambayo wanayafikiria wao kwamba wangeweza kusaidia chama, ofisi iko wazi, waweze kunipa ushirikiano na timu yangu pale, ili tuweze kujenga chama chetu na kusonga mbele. Tuepuke makundi, tuepuke minong'ono, kwa sababu uchaguzi umeisha kwisha. Aliyesimama hapa mbele ndio mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya kwa sasa. CCM oye! CCM oye! Ninawaalika wote kwa umoja wetu sasa tukijenga Chama cha Mapinduzi. Ninaamini walikuwa na mawazo ya nini wangekifanyia chama chetu. Sasa ni wakati wa kuyaleta hayo mawazo kama nilivyosema hapo mwanzo. Mimi nipo kwa sasa na kanuni, lakini naamini wote tutakijenga chama. Mimi nipo hapo kwa sababu ya kanuni tu, lakini ndio naamini wote tutakijenga chama, tutakilinda, tutakiimarisha na tutakieneza chama chetu kwa nguvu zote, na mwisho wa siku tupate wanachama wengi zaidi ili CCM iendelee kushinda. Nitachukua fursa hii adhimu kuwashukuru wajumbe wote kutoka wilaya zote kwa imani kubwa mlionipa. Mmenikopesha imani hiyo, ninawaahidi nitawalipa imani hiyo tena kwa riba kubwa.